E bwana, mambo vipi huku kumekucha? King Kiba mambo kwake sio mazuri, kumekucha haswa na makucha yake. Mambo ya mfalme yamekuwa sio tena, hasa kuelekea msimu huu wa sikukuu, baada ya Amina kurejea Tanzania na baada ya kufungasha virago awamu ya kwanza, sasa amezua lingine bwana. Unataka kufahamu amezua nini hicho? Usisahau kusubscribe. Hii ni Rau Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Unaambiwa hamuelewi kabisa mumewe King Kiba. Hayo ni maneno ya Bi Amina. Amekuwa hamuelewi King Kiba, heti anadai mumewe hajiongezi, anakaa tu na makundi ya kitoto, anategemea mziki tu, hana kitega uchumi kingine, halafu anasema eti wanamuonea wivu. Hayo ni maneno ya Bi Amina kudai kuwa mumewe ambaye ni King Kiba amekuwa ana makundi ya kitoto na hana kitega uchumi kingine chochote. Je, unahisi Alikiba ana makundi gani hayo ya kitoto? Basi bwana, mke safari hii ameamua kudai kabisa na taraka yake, tena taraka tatu. Mpo hapo na kufungasha, anataka kurudi kwao Mombasa, hataki tena mambo ya kurudi Tanzania. Safari hii ameamua kumwacha Alikiba mazima na kusema kuwa mumewe hajishughulishi. Je, hayo ni kweli kuwa Alikiba hajishughulishi? Alikiba ana makundi ya kitoto? Tunafahamu kuwa mara ya kwanza Amina aliondoka, sababu ilikuwa ni Alikiba kuishi nyumbani kwake na familia kubwa, hususani wale wasanii wake ambao alikuwa amewasaini katika King Music na saizi wametoka. Lakini Bi Amina alikuwa hapendezwi na hilo, alikuwa anaona anabanwa, hana uhuru yeye na mume wake, na anaonekana hakuzoea kuishi katika familia ya watu wengi. Sasa hivi amezua tena hili lingine la kusema kuwa mumewe hajishughulishi, amekuwa na makundi ya kitoto ya kucheza tu magemu na hao wenzake. Wewe unahisi makundi ya kitoto ni yapi ambayo yuko nayo Alikiba? Lakini watu kama kawaida, kitengo cha comment wamekuja na comment nyingi sana, na comment hizo zimeonekana ni kumjia juu Bi Amina na kudai kuwa Bi Amina atakuwa amechoka tu, amemchoka mumewe, hakuna sababu ya msingi hapo inamfanya yeye mpaka kudai talaka yake, maybe kuna jambo lingine nyuma ya pazia. Na wengine wakasema kuwa Bi Amina atakuwa na matatizo, Alikiba amwache tu aende akapumzike, asimbembeleze tena, kwa sababu sababu zake zinazomfanya yeye aondoke sio za msingi, ni sababu za kawaida kabisa za kibinadamu. Sasa kama yeye hawezi kuishi na familia saizi tena anadai mumewe amekuwa na makundi ya kitoto, sijui anataka mumewe haweje. Hayo ni maneno ya watu mbalimbali wakitoa komenti zao kuhusiana na swala hilo la Bi Amina kudai talaka, tena talaka tatu safari hii, ili aondoke mazima asirejee tena.